Mr. Speaker, saa hii hata ukivaa nguo ya ODM unakaa tu chizi hapa tao.
My Lord, I wonder.
Saa hii uvaa blue na white. Ukivaa ODM hata unatembea namna hii, watu wanakuambia ona ule chizi anaenda.
Oburu ana power yoyote. Mtu amekaa kwa kiti na anakojoa, hana break.
Hatuwezi kuwa bila power. Ni lazima tupate power.
Ni mbaya.
ODM iliuzwa juzi. Wenye walienda muliona vile watu wanalia vile ODM inaenda.
William Ruto amenunua ODM, imeuzwa na Junet na Wanga. Tayari wamechukua deposit. Eh?
Mtu analia ali nini, analia vile party inaenda na wako na nini, wako na pocket money. Sasa kuna vile watafanya. Sasa kila mtu wanadanganya wa Kenya ati wanakumbuka baba. Kuna walikuwa wanalia nini vile ODM inaenda na wanaona hivi.
Oh my.
Eh? Nyinyi ni nani?
Mimi ndio Sifuna sisi.
Nyinyi
Niko kadi mbaya.
hapo sawa.
Kadi yangu ilikuwa ya ushago, nimeleta Nairobi.
Umeleta Nairobi. Ah,
Juu naweza kosa fare.
Ah, ndio hiyo.
Sasa niko Nairobi lazima.
Ndio usikose kupiga kura.
Mimi niko Nairobi.
Asante sana.
Mimi ndio Sifuna.
Ah!
So guys, mmeona wamebomoa Gikomba, walibomoa Githurai. Mimi nataka tukisema kama umebomolewa, kuwa tayari atawe kuwabomoa kwa ballot. Chukua kadi tu, we must demolish them in the ballot.
Hey, mimi nakubaliana na hiyo maneno because huyu jamani one term. Chukua kadi tumbomoe kwa ballot.
Lazima tubomoe kwa ballot.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Game over.
Watu wa tuta kazi yao ni kujaribu kutubeba sisi kama matako yao. Juu sasa after amebomoa Gikomba, ile kitu wanauza ni dream. Ja ile modern market wataka kubuild ya Gikomba, sijui ghorofa 8. My friend, kitu yenye hamuelewi watu wa Gikomba sasa ile biashara walikuwa wanafanya sasa hii. Hiyo ndio reality. Ingine mnauza ni dream. Lakini haina shida. Mungu sio Kamau, tutaonana next, ni next year. Ni next year. Si ati 27 niko mbali, ni next year tutaonana.
Kuna kitu moja tu nataka kuambia Wavinya Ndeta, Wavinya Ndeti, Wavinya wa Mndeta, Wavinya sijui nini. Wavinya Ndeti Machakos governor, I'm telling you this for free. Sisi hatuna njaa. Njaa ambayo tuko nayo kwa saa hii, Kioko apate justice. Hiyo kutuambia ati kujeni tu kwangu nitawapikia chai. Kwani umedhani kwetu hakuna chakula? Kwani umedhani kwetu hakuna chai? Kwani umedhani kwetu hatuwezi jilea? My friend Madhe Wavinya Ndeti wa Mndeta, kumndeta, sijui wa Mndete, sijui Mndeti, na kuambia justice for Kioko.
Raila aliniletea ndoto, analia, anasema ya kwamba mbona Winnie anaenda huko na amewacha vijana, na Winnie alisa respond na jua rally ya next tuko na yeye. Mr. Speaker, saa hii hata ukivaa nguo ya ODM unakaa tu chizi hapa tao. Saa hii uvaa blue na white. Ukivaa ODM hata unatembea namna hii, watu wanakuambia ona ule chizi anaenda. Wameharibu, wamepora chama yetu. Wameharibu, naenda kwa hii.
Hii ODM imekwi. William Ruto has destroyed the ODM and we are very saddened. We are very saddened.
And mimi aliniambia nikiwa deputy yake, hii ODM hii nitaimaliza. And it is true. I want to tell what ya ODM. Mukikubali ODM iuziwe Ruto na Junet na Wanga, mutakuwa a minority party. You only get a few seats in Luo Nyanza.
Kila mtu amefika mahali anasema mimi ndio Sifuna. Wewe jaribu kusema, anauliza mpaka watu. Ati mnasema nini?
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Na nyinyi ni kina nani? Nyinyi ni nani? Nataka mseme wasikie nyinyi ni kina nani?
Sisi ndio Sifuna. Na shida haija. Kwani hawajui majina yao? Si wasema majina yao achana Sifuna. Ati mnasema nini? Sisi ndio Sifuna. Unafikiri Sifuna ametengeneza jina ikoaje ndiye aseme watu wote waseme sisi ndio Sifuna? Eh? Wewe nani anaweza sema jina yako? Hata mtoto wako anasema hapana, wacha niseme jina ya sisi ndio Sifuna.
Hii ni iwafikie watu wa tutam wenye hata hawana akili, wenye hata hawana ajira, wenye hawana hata maono. Wacheni niwaambie kitu moja na msikize hii video. Nimenunua kaploti juzi hapa kwa hii nyumba ya green mnaona hapa imeandikwa Safaricom hapo nyuma. Wacheni niwaambie kitu moja. Do you know hakuna title sahi? Hakuna title unapatiwa, unapatiwa ile kitu inaitwa certificate of title. Certificate of the title ndio unapatiwa. That means hiyo certificate of the title, my friend, certificate sio title. Wacheni niwaambie kitu moja. Nyinyi watu wa tutam wenye hamna mafikirio, we mafikirio yenu mnafikiria na sijui hata inakaaje.
Guy, anyway.
Nyinyi watu, yani watu vichwa zao za watu wa tutam inakaa tu uji. Uji tu, amuoni. That is why ndio tunaambia watu wa Gikomba wanajua vile tunasema. Watu wa Githurai wanajua vile tunasema. Kwa sababu ni wanabiashara na wanajua Kenya vile inaendelea. Sasa nyinyi shindeni hapo na ile ujinga yenu. Kichwa uji ya tutam tutam. Ni bure kabisa.
Wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Kama mpaka sasa hujajua the next government inaenda side gani, pole sana. Pole sana, hufai kuambiwa wala kuonyeshwa. Wewe baki hapo hapo. Ama kama bado unaona the next government iko two term. My friend, hii kitu imeenda. One term is real. History is going to be written in this country. One term is real. In East Africa, one term inaenda kupatikana. East Africa.
Unajua nyinyi watu wa mlima, kama mngesikia Uhuru Kenyatta wakati ule, hatungekuwa na hii tabu. Hiyo ni kweli. Hata kama mmekataa kusikia, hiyo ni kweli. Na unajua matokeo ingekuwa buy one get one free. Raila angekuwa president na leo Martha Karua pia angekuwa president. Ama ni aje? I think sometimes it's good to listen. It's good to listen. And I come here as a friend. Mimi nimezaliwa hapa Nyeri. Nyeri, Kiganjo. So I have some honor and respect for the people from Mlima.
Breaking news. William Ruto amesema Rigathi Gachagua ile ripoti yenye alitoa ya SHA alitoa kwa waganga. Waganga ndio walimwambia hii SHA itaisha baada ya miezi 6, SHA itakuwa imeisha, haitakuwa inafanya. Kwa ground, ukienda ground SHA haifanyi. Hiyo naye tu ni fact. Haya, tuachane na Gachagua.
Mimi SHA nililipa miezi 3 na tena kuna siku nitalipa mpaka niende mbinguni kwa Yesu.
Juu siwezi haribu pesa yangu kwa kitu ambayo itanisaidia. Nimepelekwa, niko mgonjwa, ninaambiwa walipe. Mwache kupima watu akili. Na hii pesa ndio mnasanya kwa watu. William Ruto akizunguka nayo dunia kama mtu mwenye amegoroka akili.
My Lord, I wonder.
Ruto anaenda nyumbani, hata uzunguke ufanye nini? Alafu maneno ya kutuzi viongozi wetu, rais, wachana nayo. Hatutaki matuzi. Mnatuziana ya nini? Wewe ndio unajua vile ng'ombe ya mtu ilikufa kupe. Wewe ndio unajua vile mtu alinyakua. Na si hata wewe fuga ng'ombe, ng'ombe zako zikufe na kupe. Madam Kika, mvua inanyesha.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Daraja ya ng'ambo, daraja ya ng'ambo, hata kama inatengeneza hiyo daraja ni ndogo sana, itengenezwe haraka haraka, watu wapate njia. Juu kuna mbao ingine kwa korido hapo ndio watu wanapitia. Hata jana karibu watoto wazamie maji hapo, na hiyo daraja imejaa. Mitaro pia mfungue, mitaro zifunguliwe. Sasa mitaro ya kwenda kwa ofisi ya MCA ndio mbaya kuliko hata kaunti yote ya Nakuru.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre.
Mimi ni wa two term.
Mimi ni wa one term, hatuwezi pelekana. Wewe ni mweusi, mimi ni mweupe, ndio?
Si wewe ndio ulichagua William Samoei Ruto?
Mimi nikujipata nilijipata, nilimchagua na nikampenda sana, lakini sasa hivi nasema one term. Mambo yenye amenipitishia siwezi kubali tena.
Hapana, itabidi uvumilie dada yangu.
Siwezi vumilia, huyu ataandika historia vile mimi nimeandika historia kutoka Gikomba 2013, nimekuwa Gikomba 2013. Ati sasa hii ni maajabu, mimi natolewa Gikomba na hiyo miaka nimekaa, hata ataandika hiyo historia.
Ni Bulanda mtu yangu jo, nakwambia jo. Raundi kwa ni mbwecheche jo, chake jua.
Ni kama kutolewa hii mapua uwekwa kwa hii mapua ingine. Hapo hakuna difference.
Ati one term.
Sisi ni
Hapana, mimi nawaambia hivi kulinga Hapana.
Ai, one time na sitafadhali.
Ah, ah, Wewe ni Gen Z.
Mimi ni Gen Z na sitafadhali. Mimi nasema tu wenyewe one time kwa sababu wenyewe unabomoleaje maskini alafu bado unawekea matajiri.
Okay, basi fanya hivi kama
Je, wenye wako huku si wa Kenya kweli?
Lakini sinisikia serikali inapeleka watu ng'ambo ingine.
Wapi? Wapi? Wapi?
Okay.
Huko ndio tuliambiwa ni Singapore, kumbe ni kusinka hapo.
Ya kwamba nitawapeleka Canaan na hiyo Canaan tutapitia Singapore.
Na kama hii ndio kwenda Senegal, mtuambie basi twende Senegal.